Na asifiwe. Ni asante kwa sababu ya Bwana na kwa sababu ya wakati huu mwema ambao Mungu wetu ameweza kutujalia tena tukaweza kukutana katika nyumba yake ili tuweze kusikia vile Mungu wetu anataka kusema nasi. Leo ni siku ya Sunday tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka wa 2020, na tunaenda kusoma neno la Mungu ili tuweze kusikia ujumbe ambao Bwana ameweza kupeana kwa ajili yetu hata siku ya leo, na nitasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 mpaka wa 20, na Mungu wetu ataenda kutumbariki. Na nitasoma: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kufunga kutangatanga, nao ni wafunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopangawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepangawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wahuchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja, wakaungama, wakadhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya unganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yafata fedha 50. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Haleluya! Ni asante kwa sababu ya Bwana na kwa sababu ya neno lake ambao ameweza kutupatia siku ya leo. Hii neno ambao tumeweza kupata siku ya leo, neno linatufunza kuhusu kuweza kutambua Mungu wako. Ni kwa sababu tunasikia maandiko mahali pale, tumeweza kuzungumziwa kuhusu watu tofauti. Mtu wa kwanza ambao tumeweza kuzungumziwa mahali pale ni mtu ambaye anaitwa Paulo, na maandiko imeweza kutuambia kwamba Paulo aliweza kufanya miujiza ya kupita kawaida, na maandiko ikasema hata wagonjwa waliletewa leso zilizotoka mwilini mwake, na wakati waliweza kuzivaa wakaweza kupokea uponyaji, na watu wengi ambao walikuwa na pepo wachafu wakaweza kuwatoka. Hivyo tunaona huyu mtu ambaye tunazungumziwa mahali pale ambao alikuwa anaitwa Paulo ni mtu ambaye alikuwa anatambua Mungu wake, ni mtu ambaye alikuwa anajua yule Mungu anayemwamini, kama vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 17 na 18. Maandiko inasema ishara hizi zitafuatana na wote waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu wataombea wagonjwa watapata afya, kwa jina langu watanena kwa lugha mpya, watakula vitu hata vya kufisha na havitawaua, watashika nyoka na hata haitaweza kuwadhuru kabisa. Hivyo tunaona Paulo alikuwa na ujasiri huo wa msingi wa neno la Mungu ambayo Kristo alikuwa ameachia watu wake. Na kwa hivyo maandiko imetuambia kwamba wakati aliweza kukua mahali pale, aliweza kuombea watu wengi ambao walikuwa na pepo wachafu wakaweza kuwatoka, akaweza kuponya wagonjwa wengi. Maandiko imetuambia kwamba aliweza kutenda miujiza ya kupita kawaida, na tukaweza kusikia maandiko ikisema kwamba habari hiyo iliweza kuenea katika mji wa Efeso na watu wengi wakaweza kumwamini Bwana, na wale waliweza kuamini, tumeweza kusikia hata wengine walikuwa ni wanafanya mambo ya unganga na waliweza kupeleka vitabu za unganga na wakaweza kuvichoma moto mbele ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Paulo. Maandiko inasema thamani ya hizo vitabu ilikuwa fedha mingi. Nikiangalia tafsiri ya Biblia yangu inasema ilikuwa ni thamani ya 34,000, na hiyo ni pesa mingi sana ukilinganisha na wakati ule Paulo alikuwa anahubiri, ambao wale watu ambao walikuwa wanatumia mambo ya unganga waliweza kupeleka vitu zao za thamani sana, za pesa mingi sana, wakaweza kuzichoma moto, ni kwa sababu zilikuwa zitokani na mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo tunaona huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Paulo, maandiko imeweza kutuhimizia ni mtu ambaye alikuwa anajua Mungu wake, na kwa sababu ya kuweza kuwa ni mtu alikuwa anajua Mungu wake, aliweza kutenda miujiza ya kupita kawaida, na watu wengi wakaweza kupona, watu wengi wakaweza kupokea kukombolewa kutokana na nguvu za giza. Hivyo maandiko imeweza kututajia watu wengine mahali pale.
Ambao tumeweza kusikia wakiambiwa ni wana wa Skewa. Maandiko imetuambia Skewa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kuhani wakati ule, na kwa hivyo kuhani akiwa kuhani mkuu wakati ule, maandiko imetuambia watoto wake watu saba waliweza kuenda na wakaweza kutumia ile jina ambao Paulo alikuwa anatumia ambao ni jina la Yesu Kristo kuweza kutoa pepo. Na maandiko imetuambia kwamba wana wa Skewa wakiwa saba, wakati walienda wakaanza kuconfront ile pepo, maandiko imeweza kutuambia huyo mtu ambaye alikuwa na pepo aliweza kuwarukia akawaambia Paulo na mfahamu na Yesu Kristo ninamjua, lakini ninyi ni akina nani? Maandiko imetuambia hao watoto wa Skewa ni watu walikuwa wanatoa pepo mbeleni, si watu ambao walikuwa na wageni na mambo yale. Lakini kile tumeweza kusoma kutokana nao ni namna gani hayule Mungu alikuwa anaamini, ni kwa sababu baba yao alikuwa ni kuhani, na kwa hivyo kwa sababu baba yao kuwa kuhani, waliweza kuamini kwamba wanaweza kutenda mambo yale ambayo yanatendwa na ukuhani. Maandiko tukisoma hata kwa tafsiri zingine tunakuta inasema kwamba hao watu waliweza kujikabidhi huduma ya Kristo bila kupewa, wakaweza kujichukulia na wakaweza kutenda ile kazi. Na kwa hivyo kwa sababu ni wao waliweza kujituma na wakaweza kwenda kutoa pepo, maandiko imetuambia yule mwenye pepo aliweza kuwashambulia. Ni kwa sababu gani? Walienda na jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo. Na hivyo ndio nikasema kwamba tunajifunza kupitia kwa hii maandiko kuweza kutambua na kuelewa yule Mungu wako unayemwamini. Ni kwa sababu Paulo wakati alikuwa anatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo, alikuwa anatambua na alikuwa anaelewa na Mungu wake. Lakini wana wa Skewa wakati walienda kutoa pepo hawakuwa wanatambua Mungu wa Paulo. Wengine walikuwa wanaona Paulo kama ni mzaa anatenda. Wengine walikuwa wanaona kama ni mchezo ako nayo, wakiona vile anafanya katika utendaji wa kazi ya Mungu. Na hivyo wakati walienda kutenda ile kazi, maandiko imetuambia pepo ziliweza kuwararua na zikaanza kuwararulia nguo na zikaanza kuwafunja funja. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawakuwa wanatambua Mungu wao. Wao walikuwa wanatambua Mungu wa baba yao ambao walikuwa ni kuhani mkuu. Wakaanza kutambua Mungu wa Paulo ambao alikuwa anatenda miujiza. Hivyo tunajifunza namna gani, mpendwa mtu wa Mungu? Ni vizuri kuweza kutambua Mungu wako. Ni vizuri kuweza kuwa na uhusiano mwema wewe na Mungu wako. Ni vizuri kuweza kuwa unaelewa na yule Mungu unaenda kutoa pepo naye, yule Mungu anayekusaidia, yule Mungu unaombea mgonjwa naye, unafaa kuwa unamtambua vizuri. Ni kwa sababu wana wa Skewa hawakuwa wanamtambua, walikuwa wanajua tu ni Mungu anayehubiriwa na Paulo, walikuwa wanajua ni Yesu Kristo ambaye anahubiriwa na Paulo. Na kwa hivyo wakati walienda kutoa pepo kwa hiyo njia, waliweza kuraluliwa na ile pepo. Hivyo maandiko inatufunza namna gani? Ni vizuri tuweze kutambua Mungu wetu. Ni vizuri uweze kutambua Mungu aliye ndani yako. Ni kwa sababu wakati utatambua Mungu aliye ndani yako, huyo Mungu ndio atakayetenda ishara, huyo Mungu ndio atakayetenda muujiza, huyo Mungu ndio atakayeponya magonjwa, huyo Mungu ndio maandiko inasema hata ukikula kitu cha kufisha hakitakuua. Huyo Mungu ndio maandiko inasema kwamba utawekelewa wagonjwa mikono na wataweza kupokea uponyaji. Ni kwa sababu ya kuweza kumtambua ndani yako, kuweza kutambua yeye ndiye alikuita na akakuokoa. Hawa wana wa Skewa wanawafananisha na Wakristo wa siku ya leo wengine. Unakuta mtu anasema kwamba ukimuuliza yeye anasoma wapi, anakwambia mi nasoma dini fulani, aidha mi ni Mkatoliki, mi ni MAIC, mi ni Redeemed, mi anakwambia dini ile anaabudu. Lakini wakati anakwambia ile dini, ukijaribu kukaa kama unamfuatilia sana, unasikia anasema kwamba nilikuta baba yangu na mama yangu wakiabudu dini fulani, na kwa hivyo na yeye badala ya kuweza kuwa na Mungu wake na kutambua Mungu anaenda kumtafuta katika ile dini, unakuta anafuata dini ni kwa sababu alikuta baba yake na mama yake wakiabudu dini ile. Na kwa hivyo wakati huyo mtu Mungu atataka kumtumia, itakuwa ni vigumu kuweza kutumika na Roho wa Bwana, itakuwa ni vigumu kuweza kumtumikia Mungu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe hujui Mungu wako, unafuata Mungu ambaye ni wa baba yako. Wana wa Skewa walifuata Mungu wa baba yao, ni kwa sababu walijua baba yao alikuwa ni kuhani mkuu. Hawakutaka kujua Mungu huyo, hawakutaka kukuwa na uhusiano mwema na huyo Mungu. Walikuwa wanajua tu baba yetu ni kuhani, na kwa hivyo na wao wakaweza kujua wanaweza kwenda na kwenda kutenda kazi ya kutoa pepo, ni kwa sababu baba yao ni kuhani. Wakaweza kujua wanaweza kwenda kutoa pepo, ni kwa sababu wanajua Paulo anatoa pepo. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, kuna wengine pia unakuta wanafuata wahubiri wao. Unakuta huyo mtu kila kitu anajua ni mhubiri wake. Ukimuuliza aombee jambo fulani, anakwambia ninaenda kwa mhubiri wangu ataweza kuniombea. Tunaona hao watu walikuwa namna hiyo, walikuwa wanategemea Mungu wa Paulo ambaye anatoa pepo, ambao anawekelea wagonjwa mikono wanapona, ambao anatoa manguo mwilini wake anapelekea wagonjwa na wanaweza kupokea uponyaji. Hivyo badala ya kuweza kujihusisha na huyo Mungu, kuweza kutafuta uhusiano mwema na huyo Mungu ili waweze kutenda ile kazi, wakakuwa wanamuelewa Mungu wa mtumishi wao. Na hivyo mpendwa mtu wa Mungu, ndiyo sababu ilisababisha wakaweza kuraruliwa. Hivyo nataka nikwambie namna gani, kama utategemea Mungu wa muhubiri wako, Mpendwa, nataka nikwambie utafika kiwango utakosea, na utafika kiwango utakuwa wa kushindwa na kufanya kazi ya Mungu. Kama utategemea Mungu wa dini yako, nataka nikwambie utafika kiwango utashindwa na kutenda kazi ya Mungu. Lakini kama utatambua Kristo aliye ndani ya moyo wako, uweze kumtambua aliyekuokoa, aliyekuita katika ufalme wa Mungu, na ukaweza kwenda na ujasiri na kutenda kazi yake, ukaweza kuwa na imani na Kristo Yesu aliyekufa msalabani na akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, nataka nikwambie kazi ya Mungu itatendeka. Hivyo kile kinafanya mara mingi tunashindwa kutenda kazi ya Mungu ni kwa sababu ya kuweza kutegemea mambo. Unakuta hatutegemei Mungu, tunategemea Mungu lakini tunampitishia kwa mtumishi, tunategemea Mungu lakini tunampitishia kwa dini, tunategemea Mungu lakini tunampitishia kwa mafuta, anointing oil, tunategemea Mungu lakini tunampitisha kwa mawe. Na kwa hivyo wakati huo unakuta hakuna kitu kinaweza kutendeka katika maisha yako. Kila wakati unakaa ukiwa mdhaifu wa kiimani, kila wakati unakaa ukiwa mtoto wa kiroho. Ni kwa sababu hakuna wakati utakuwa Mungu aweze kukutumia. Ni kwa sababu wewe hutaki kutambua Mungu wako, wewe hutaki kutambua Mungu ako na nguvu za kutenda kazi na miujiza ndani yako. Maandiko inasema ishara na maajabu sitafuatana na wao waaminio. Haisemi sitafuatana na wao ambao ni watumishi. Si kazi ya watumishi, napinga pia mimi ni mtumishi, lakini ninajua hata wewe ukiwa mshirika unaweza ukatenda kazi ya Mungu na ikaweza kufanyika. Unaweza ukaombea mgonjwa na akaweza kupona. Unaweza ukatoa pepo na ikaondoka. Unaweza ukala kitu cha kufisha na kisikudhuru. Unaweza ukashika hata nyoka na isikuume. Nyoka ni mambo kama uchawi. Tumesikia maandiko imetuambia mahali pale, Paulo wakati alikuwa na undumu, watu wengi ambao walikuwa ni wanganga na wachawi waliweza kupeleka vitabu vya fedha mingi ambao walikuwa wamesipata na wanasitumia katika mambo ya unganga, na wakaweza kusichoma moto mbele zake. Ilikuwa ni mali ya thamani kubwa, lakini wale wachawi waliona nini? Waliweza kuona mtu ako na confidence, mtu anaelewa Mungu wake, Mungu asiye na tatizo lolote na Mungu wake, mtu ambaye anajua Mungu wake ana uwezo wa kutenda makuu, mtu anayeamini Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu. Na kwa hivyo walikati waliweza kusipeleka mahali pale, Paulo aliweza kusichoma. Maandiko ituambia alipatikana na chochote. Ni kwa sababu gani? Maandiko inasema tutashika nyoka lakini haitatuuma. Hivyo Paulo alishika hizo ambao ni nyoka, ambao ni vitabu za uchawi, na akaweza kusichoma na hakudhuriwa na lolote. Aliweza kuombea wagonjwa ambao walikuwa wawezi, watu walikuwa na pepo, na wakaweza wote kukombolewa, wakaweza wote kupokea uponyaji. Hivyo tunataka kujifunza namna gani? Tukielewa Mungu wetu, tuweze kumtambua aliyetuita, tuweze kumwamini yeye peke yake, tusimupitishe kwa hili na lile. Mungu wetu atakuja na atatenda mambo makuu. Hivyo nataka nikwambie namna gani? Leo ni siku ya kuweza kukuambia uweze kutambua Mungu wako, uweze kutambua aliyekuita. Usitambue Mungu kupitia kwa mhubiri wako, usitambue Mungu kupitia kwa dini lako, usitambue Mungu kupitia kwa mkuu ambaye ako mbele yako. Uweze kutambua Mungu aliyekuokoa, uweze kumwamini aliye ndani yako. Maandiko inasema kwamba wakati tunaamini Kristo na tunaokolewa na yeye, yeye anakuja pamoja na Baba yetu, wanaweza kuweka makao ndani yetu, na kwa hivyo hata sisi tunaishi pamoja na wao. Kwa hivyo mpendwa mtu wa Mungu, kama utaweza kutambua kwamba Mungu wetu anaishi ndani yako, Kristo aliye ndani yako hataweza kutenda miujiza. Kristo aliye ndani yako hataweza kutenda mambo makuu. Maandiko inasema kwamba yeye anakaa juu zaidi kuliko falme zote na mamlaka, nasi tunakaa pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, unaweza kuassess mambo ya rohoni kama utaweza kutambua Mungu aliye ndani yako. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, hiyo ndio neno Bwana ametumana kwako siku ya leo. Uweze kutambua na kuelewa Mungu wako, na wakati utaweza kumtambua na uweze kumuelewa, nataka kukwambia utatenda mambo makubwa. Yale Paulo aliyatenda hata wewe utayatenda, kama utaweza kutambua Mungu aliye ndani yako. Uache kumuona kupitia kwa vitu, utaona naye atajidhihirisha na ataweza kutenda mambo makubwa. Hiyo ndio neno Bwana amenituma kwenu nalo. Bwana awabariki na awatende mema. Amen.